Wacha nilale chini nikuonyeshe kitu. Wacha nilale chini nikuonyeshe kitu.
Kwani Embarambamba leo uko na taarifa gani tena?
Wacha niruke ruke nikuambie kitu.
Kaa mbali na mimi kabisa. Sasa hii tuko hapa tunauguza majeraha ya handshake na wewe unataka kuleta jokes.
Raila si mujinga aungane na Ruto. Ruto si mujinga aungane na Raila.
Sasa umeifanya wimbo wakati sisi tunashangaa kwani hizi handshake zitaisha lini?
Wakenya wameshangaa, mbona ikae hivyo?
Na by the way baba, hebu songea hapa karibu. Unajua watu wanashangaa mbona ukaendea handshake tena.
Tunayajua.
Na wewe unaona aje? Wakenya wote wamekuunga mkono ama kuna critics bado?
Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande hii nyingine hiyo.
By the way baba, si ujiunge na sisi. Unajua hii pande yetu iko na nia ya kutetea Wakenya.
Jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au.
Baba, usiweke kwa roho bana. Hiyo ilikuwa tu politics, hatukuwa na nia mbaya.
Leo tumekuwa malaika.
Tuache hiyo bana, sasa tushughulikie mambo inasaidia Kenya. Kwani hiyo story kidogo hivyo ilikukwaza?
Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani?
Ai, sasa utashinda tu hapo ukilalamikia mambo ilipita last year.
Kenya imetoka mbali.
Hiyo kila mtu anaona. In fact hata wewe ni good example. Si unaona saa hii uko ndani ya UDA?
Pale tuko sio pale tulikuwa.
Hapo ni ukweli, lakini baba, tunajiuliza ni nini ilikufanya hadi ukakimbilia handshake?
Tuko na shida.
Then mbona hamkuingia kwa hiyo gari ya Wamunyoro? Cause yeye naona anajua kupanga hii maneno.
Hatuwezi kudanganywa.
Mimi naelewa wewe haujui huyu jamaa vizuri, na kuambia hajui kuongea uongo kabisa.
Tutaki unafiki
Ai. Ai, ai, ai.
Baba, relax, sitaki matusi kama hiyo. Ni nani huyu ako na unafiki hadi umeogopa?
Ya mtu ambaye alisema hapo mimi tumeweka mtego.
Guy, kwani wewe unaona unafiki hapo? Na hata ukichunguza sahi kuna watu walinaswa na hiyo mitego.
Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na.
Mimi siwezi malizia hiyo methali cause najua mahali unataka kunielekeza na hiyo itakuwa kukosa heshima.
Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika.
Anyway, before tuendelee na mazungumzo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
What are you saying, bwana?
Warahmatullahi taala Taala wabarakatuh.
What are you saying? What is he saying?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unajua tulianza tu maneno ya siasa hata before tujuliane hali hii msimu ya Ramadhan.
Wale kafiri wengine hawaelewi.
Hata wewe hukuwa unajua, mimi nimetambua ulikuwa umecram tu hapo nyuma before uingie stage. Lakini hata kama bado tunaongea, mimi najiuliza ni nini haswa kikubwa kilikupeleka kwa serikali?
Kuna kitu Raila anataka.
Wewe sema ukweli bana. Unajua huyu baba of late ametushinda na hii tabia yake ya kuendea MOUs kila mwaka.
Asimame asisimame, tutaingia kwa serikali bado.
Don't say that. Don't put that message out there.
Kusimama amejaribu several akiwa namba 2. So sisi tumezoea ni kama hiyo ndio namba yake.
Tutakuwa namba 2 na tufanye handshake.
So tuseme even 2027 baba akiendea handshake ingine bado tu nyinyi mtashuhudia kama kawaida.
Tutakuwa.
Na in case asimame against Uncle Sam alafu watu waamue kupigia Willy, atasema aje sasa?
Raila simama president 2027 na Ruto pia kwa ballot. Hizo kura mbili ni ya mtu mmoja.
Hiyo bado hao watakuwa two different candidates kama venye ilikuwa 2022. Kwani ushasahau Omosh?
Ukipigia William Samoei Ruto ni kama upigia nani? Raila Amolo Odinga.
Wewe uko mavitu my friend. Hizo ni rules gani za election unaongelea kwa sauti hivyo?
Juu Raila najua baadaye nipate nisipate ni kwa serikali.
Enyewe Omosh, wewe ni mathematicians kweli. Hiyo ndio mbinu baba amekuwa akitumia kuanzia 2000, si ndio?
Yes.
Lakini hata azoee kufanya hivyo, mimi nitakuwa tu nikichagua rais after every 5 years.
Nani mjinga? Ni wewe.
Yaani Omosh, tuseme hizi handshake huwa za manufaa kwako sana kulingana na maneno wewe unatoa.
Kuna kitu imetusaidia nayo.
Alafu unatuambia nini wakati wewe unaona hata kwa sahi hatuna opposition government, ama wewe unaiona iko?
Upinzani iko vacant.
It's very unfortunate cause hiyo ndio nafasi ya baba, lakini yeye ameamua kutuacha kwa mataa.
Raila Amolo Odinga hakutengeneza opposition.
Oh my God.
Kulingana na elections za 2022, baba ndiye anafaa kukua hapo till 2027.
Sasa yuko.
Sasa hapo ndo nashinda nikikuambia ametukosea sana, kwa sababu kwa saa hii serikali haina mkosoaji.
Ukiona unaweza kuwa kwa opposition, toka mapema.
What?
Chukua.
Omosh, wewe unaelewa sheria kweli? Opposition government huchukuliwa na any party, individual or coalition yenye ina come second in a general election.
Sawa, Raila amewacha. Simuchukue.
Wewe uko sure na mambo unasema, cause hatutaki tupatie Wamunyoro nafasi alafu muanze kulalamika.
Ametoka kwa opposition akaingia kwa serikali. Kwa serikali.
Yaani kumbe mko serious, mmekataa hiyo opposition tu hivyo jameni.
Mambo ya opposition hiyo mambo tumewachana nayo.
Kwa nini sasa muiwache wakati tulikuwa tunawatarajia sana kushinikiza serikali iwajibike kikazi?
Tumechoka na mambo ya opposition. Hiyo mzigo ni mzito zaidi.
Sasa tukisema mumetuangusha kama Wakenya, tutakuwa tumekosea kweli brother?
Hiyo mzigo iko na damu na iko na maiti ya watu.
Oh my God.
Beba hiyo opposition uende nayo kabisa.
Ei, kweli mnyonge hana haki siku zote. Yaani mumefurahi sana kuingia kwa serikali, si ndio?
Nani mjinga? Ni wewe.
Hi guys, mko aje? Nimerudi tena. This is Dawoh KE kama kawaida. Thank you very much for your support. As we promised yesterday, tumebring another episode kama kawaida. Hii pia ikiwa ni request from one of you. Thank you very much. For those who are coming here for the first time, welcome. We welcome you. Feel at home. Make sure you subscribe, you turn on the notification bell so that you don't miss our latest video. So thank you very much to our returning viewers. We appreciate, we say thank you for your support. Come back tomorrow again. So before we proceed, ningependa kuambia the newcomers, you can even turn on the notification bell ndio tusonge pamoja. So kesho is a brand new day. I will come here again with a brand new one. So make sure una drop your request pale comment section, subscribe, like, comment, share, even you can invite your friends and we move on very swiftly. So before niendelee, ningependa kubig up wase fulani ambao wamekuwa our loyal fans. Kuna Masi, kuna huyu jamaa anaitwa Cyprian, kuna huyu mwingine anaitwa Izo, kuna huyu anaitwa nani? Anaitwa Hamo, yes, nimekucheki. Kuna Godi, kuna mmoja hapa anajulikana kama Alex, alafu kuna Victor. Alafu kuna nani? Huyu ni Judy kama kawaida hawezi kosa. Kuna huyu jamaa anaitwa Patel nani? Patel Ongala. Oh, nimekucheki, thanks. Welcome. Alafu kuna huyu msee anaitwa nani? Anaitwa Felix, anasema yeye ni newcomer. Welcome, welcome fellow. Welcome. Kawaida, remember to subscribe, like, comment and to turn on the notification bell ndio usibaki nyuma. So hadi kesho nitarejea. Make sure you are coming back because we have more entertaining episodes to follow. Kesho, the same time, same place. I wish you to see you in our next video. Goodbye. Have a nice day.